Hii ni sehemu ya 11 katika msimu huu wa tatu wa simulizi yetu nzuri ya Davina. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 10 pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati tukiwa hatujui hatima ya Brigadia Jenerali Karanja na wenzake akina Mzee Robert Ngesa ilikuwaje mara baada tu ya kupata ajali ya helikopta iliyotumbukia baharini. Katika upande wake Bwana Derrick Ngesa yeye alikuwa amefanikiwa kuokolewa na mrembo Davina, japo bado tukawa hatujui ikiwa alikuwa ni mzima ama alikuwa amekufa maji tayari. Na sasa Davina alikuwa anahangaika kumpatia huduma ya kwanza ili kusudi kurejesha fahamu zake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Davina alikuwa analengwa na machozi. Kuondokewa na mtu kama Ngesa katika maisha yake ingekuwa ni vigumu sana kukubali. Mwanamume huyo alikuwa ni mtu wa pekee mno kwake, na ndio maana kwa kasi akaanza kumvua shati na tena kwa kulishana kabisa na kumkandamiza kifuani kama huduma ya kwanza. Ngesa, please. Usiondoke Ngesa. Amka Ngesa, tafadhali sana. Alikuwa anazungumza vile Davina na huku machozi alikuwa anamtoka. Ngesa muda wote alikuwa kimya tu. Mdomo wote ulikuwa ni mweupe na hata tumbo lake lilikuwa limejaa maji, na ndio maana Davina alikuwa anahangaika kumpatia huduma ya kwanza. Bila kuogopa chochote akainama kidogo na kisha kuifungua midomo yake, akaanza kumpulizia hewa kupitia mdomo, wakawa ni kama wanapigana madenda hivi. Davina alikuwa anaendelea tu na hilo zoezi bila kuchoka. Davina, pole sana, lakini tunaweza kusema kwamba ni mipango ya Mungu. Bali alikuwa anazungumza vile na kumfariji Davina, lakini kwa mwanamke huyu ilikuwa ni vigumu sana kuamini hata kidogo. Alikuwa anaendelea tu kumpulizia Ngesa hewa kupitia mdomo wake na huku alikuwa anamkandamiza kifuani. Hapo sasa akaona maji yalikuwa yanatoka puani na baadhi yalikuwa yanapitia mdomoni pia. Davina akaendelea tu na huku alikuwa analia machozi ya kwikwi. Amka Ngesa. Amka, nakuomba sana Ngesa, please. Alikuwa anazidi kulia tu kwa kwikwi Davina, na huku alikuwa anazidi kufanya kila jitihada. Maji yakaanza kutoka puani kwa Ngesa na mdomoni pia. Davina akaendelea tu kumkandamiza bila kuchoka. Ghafla Ngesa alianza kukohoa. Ilikuwa ni sauti ambayo ilimfanya Davina apigwa na butwa mara baada ya kusikia Ngesa alikuwa anakohoa na kutema maji, na huku bado alikuwa amefumba macho yake, na hiyo ilimfanya azidi kumkandamiza kifuani zaidi na zaidi. Safari hii Ngesa alipaliwa na maji kabisa na kukohoa mfululizo bila kuchoka, na huku akiwa na hema kwa kasi. Davina hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anaona. Akamuinua na kisha kumkalisha, akamkumbatia kwa nguvu kwa furaha ambayo alikuwa nayo, na akajikuta alikuwa anambusu mdomoni na kumnyonya denda kabisa. Na hilo lilikuwa ni tukio lilomfanya baadhi astuke mno, lakini kwa Davina hakujali kabisa. Alikuwa anaendelea kumpiga mabusu Ngesa na huku alikuwa anampiga piga mgongoni kwa furaha ambayo alikuwa nayo. Tukielekea tena upande wa pili, kila kitu ambacho alikuwa anakifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Benjamin hakikuwa kinafaa kabisa katika maisha yake. Mawazo yake yote na macho yake mawili yalikuwa kwenye simu ya mezani kusubiria simu kutokea kwa Derrick Ngesa. Lakini sasa matokeo yake yalipita masaa na siku kadhaa bila kupata majibu yoyote kutoka upande wa pili. Kuishi kwake Ikulu kwa siri kubwa bila mtu yoyote kujua kulimfanya Mheshimiwa Rais ashindwe kabisa hata kuzungumza na simu. Karibia 80% ya watu walikuwa nadhani kwamba alikufa kwenye mlipuko wa ndege, na ndio maana walikuwa nalia na wengine walikuwa wameanza kuomboleza. Kuna Watanzania wengine walifurahia sana mara baada ya Mheshimiwa Rais kufa, kwa sababu rais huyo alitawala kwa takriban miaka zaidi ya 20 bila kutoka. Ni kitu ambacho kilikuwa ni kinyume kabisa na katiba ya nchi. Mheshimiwa Rais alikuwa anawaza vitu vingi, kwamba kama atachia ngazi ataishi vipi. Ghafla akapata wazo moja kabambe la kwamba akusanye pesa na kisha kuitoroka nchi yake aende mbali kabisa, akiwaacha Watanzania waamini tayari alikuwa amekufa kweli. Kwake yeye ingekuwa ni afadhali kuliko kuishi kama ndege tunduni. Nje ya jengo la Ikulu na katikati ya jiji alimwaga utitiri wa usalama wa taifa pamoja na jeshi la polisi wakilinda amani na usalama wa nchi hiyo. Ilikuwa ni lazima tu wamlinde Mheshimiwa Rais kwa juhudi zao zote. Mara mlio wa simu ya mezani ulimshtua Mheshimiwa Rais kutokea katika dimbwi zito la mawazo usiku huo wa saa 9. Akashusha pumzi nzito na kisha kusimama kivivuvivu na kupokea simu hiyo. Halo, Mheshimiwa Rais, unazungumza na Dastan Kioba. Dastan Kioba? Tayari kazi yako nimeifanya Mheshimiwa Rais. Na mpo wapi kwa sasa? Alikuwa anauliza vile maswali Mheshimiwa Rais. Dastan ilibidi aeleze kila kitu kilichotokea na kuacha kuomba msaada kwa Mheshimiwa Rais Rais Benjamin. Taarifa hizo zikaibua matumaini mapya kwa Rais Rais Benjamin, na pale pale bila kupoteza wakati akaruka na kupiga simu moja kwa moja katika idara ya jeshi la anga, akawapatia maelekezo wapi pa kumpata Derrick Ngesa. Mlio wa helikopta ukiambatana na taa kali ulimfanya Davina aliyekuwa juu ya boti anaendesha kurejea nchi kavu akiwa pamoja na Ngesa bila kumsahau Badi angalie juu na huku hofu ikiwa imemtanda. Lakini alitulia mara baada kuona ubavuni kuna nembo kubwa ya bendera ya Tanzania. Hapo sasa alipunga mkono na kutabasamu kwa sababu alikuwa anajua vizuri kivyovyote vile waliokuwa wamefika hapo walikuwa ni watu wa kufanya ukombozi. Ni kweli kabisa kama ambavyo alikuwa anawaza Davina. Lilikuwa ni jeshi ambalo lilikuwa limetumwa na Mheshimiwa Rais Rais Benjamin na lilikuwa limefika hapo ili kusudi kuwachukua. Helikopta ilikuwa angani bado, na mlangoni walikuwa wamesimama askari wawili wakiwa na mitutu ya bunduki wakiwa wanatazama tu huko na kule. Cha ajabu ni kwamba umbali wa mita kama 50 waliona kitu kilikuwa kinawakataa. Walipomulika ili kusudi kutazama vizuri, walishtuka mno mara baada ya kuona lilikuwa ni bomu kubwa aina ya RPG. Askari mmoja alizungumza kwa sauti kwamba lilikuwa ni RPG mara baada ya kuona kombora lilikuwa linaelekea katika upande wao. Kusema kweli kabisa, kilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Helikopta hiyo ikalipuka pale pale na kubaki vipande vipande. Moto pamoja na moshi mkubwa ukatokea. Mirindimo ya risasi ikaanza kusikika kutokea upande wa pili. Boti ambalo walikuwa wamelipanda Davina, Ngesa pamoja na Badi likaanza kushambuliwa na risasi nzito za kivita, ambapo wote wakalala chini kwa hofu kubwa ambayo alikuwa nayo. Boti iliyokuwa na injini nyuma ambayo alikuwa amepanda Ngesa, Davina pamoja na Badi ilikuwa inashambuliwa mno kwa risasi za kivita, na ni kweli kabisa zilifanikiwa kupasua pasua boti hiyo vibaya mno. Wote walikuwa wamelala chini, na isingekuwa Davina kutumia akili zake za ziada, basi wangefia ndani ya boti, kwa sababu risasi zilianza kupenya na kuwakosa kosa ndani ya boti. Alichokifanya Davina ilikuwa ni kupiga teke upande mmoja na kisha kujitupa upande wa kulia. Boti ikapinduka chini juu, wakawa sasa wamefunikwa. Ilikuwa ni hatari sana kwa Ngesa ambaye alikuwa dhaifu, mwenye majeraha makubwa, na hiyo ilifanya aishiwe nguvu kabisa. Peleka boti kwa kule chap chap. Hiyo ilikuwa ni amri kutoka kwa mwanaume mrefu mweusi, na begani alikuwa amening'iniza mkanda wa mtutu ambao alikuwa ameushikilia vizuri kabisa kiukakamavu. Kwa haraka haraka mwanaume huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mwanajeshi aliyefuzu kwenye mafunzo yote, kwa sababu alikuwa makini sana mara baada ya kuishambulia boti iliyowapakia kina Ngesa. Mbele yake walikuwa wamesimama wanaume wengine wawili, mmoja alikuwa amevaa vesti ya kijeshi na huyu kifua chake kilikuwa kipana na alikuwa na misuli. Alikuwa ni nahodha wa chombo hicho aina ya boti. Alikuwa makini sana, na kiunoni alikuwa na bastora na huku mkononi alikuwa na tochi kali pia. Alivyoambiwa kwamba apeleke boti katika upande wa pili, ni kweli kabisa alizungusha usukani wa boti ambayo ilianza kukanyaga maji taratibu. Kushoto alikuwa amesimama mwanaume mfupi aliyevaa kofia aina ya kapero. Mkononi alikuwa ameshikilia mtoto. Kwa maana hiyo ni kwamba ndani ya boti kulikuwa na wanaume watatu shupavu na makini. Ilikuwa ni lazima tu amalize kile ambacho alikuwa amekianza, kwa sababu alipotoka kisiwani zilikuwa ni kama kilomita 4 tu. Mungurumo wa boti kuwafuata ulimfanya Davina aishiwe nguvu kabisa na kukaa kimya. Mwanga wa tochi ulimfanya atulie, na mikono yake ambayo sasa ilianza kuchoka ilimfanya aogope zaidi.
Kwa sababu juu alikuwa ameshikilia boti ambalo lilikuwa limewafunika na kuwaficha wakiwa wanaelea kwenye maji. Tochi iliyokuwa na mwanga mkali ikapiga pale pale juu ya boti, na hilo lilikuwa ni tukio lililomfanya ashtuke mara mbili zaidi. Hofu ilimtanda Davina, na cha pili alivyopiga jicho pembeni hakumwona Ngesa. Kwa sasa hiyo ilikuwa ni hatari kubwa sana kwao. Mirindimo ya risasi ilikuwa inamwogopesha mno Davina, kwa sababu hakuwa na silaha yoyote ya kujitetea. Huku upande wa pili, kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa anajulishwa na Dastan Kioba kwa njia ya simu. Mpaka helikopta ilivyoshambuliwa na risasi, yote alijulishwa Mheshimiwa Rais, na hiyo ilimfanya Mheshimiwa Rais Benjamin achanganyikiwe. Hakujiuliza mara mbili mbili, akaamuru helikopta nyingine tena tatu za kivita ziruke pale pale mpaka bahari ya Hindi, na kilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua tu. Ni kweli kabisa helikopta tatu zilikuwa angani na jeshi la brigadi ya Karanja lilisambaratishwa kwa kiasi cha kutosha. Kombora moja likachomoka kutokea kwenye moja kati ya helikopta ya kijeshi na kisha kwenda kupasua vibaya mno boti ambayo walikuwa wamepanda wanajeshi hao makini. Ilikuwa ni kama filamu ya kuigiza hivi. Utulivu mara baada ya mirindimo ya risasi kukoma ulimfanya Davina aingiwe na mashaka kwa kiasi cha kutosha. Hata hivyo hakutaka kujiamini sana. Akatingisha miguu yake na kusukuma kiboti kwa pembeni ili kusudi apate kuchungulia nje. Alichokiona kilimshangaza kweli kweli Davina. Boti ambayo ilikuwa na washambulia ilikuwa vipande vipande, na kilichowafariji zaidi ilikuwa ni kusikia kelele za helikopta. Hapo sasa aliangalia juu na kupunga mkono, mwanga ukapiga chini na kummulika. Kwa kasi aligeuka na kisha kumtizama Baadi ambaye huyu kwa muda huo alikuwa hoi bin taabani. Ngesa hakuonekana kabisa kwa muda huo. Alichokifanya Davina ilikuwa ni kuzama chini na huku akiwa makini kutuba macho yake huku na kule, ambapo sasa mwanga wa helikopta ulikuwa unamsaidia kumulika kwenye maji. Akamwona Ngesa alikuwa anazidi kushuka chini. Davina akaugalia kwa kasi na kumdaka kwa staili ya kumkumbatia. Pale pale akaanza kupanda naye juu mpaka wakaibuka. Sasa helikopta ilikuwa maeneo ya chini kabisa, ambapo ngazi mithili ya kamba ilishushwa chini na kumfanya Badi afanye utaratibu wa kumsaidia Davina ili kusudi wapande kwenye ndege. Askari mmoja mkakamavu akateremka akiwa anatumia ngazi, akamshika vizuri Ngesa na wote walianza kusaidiana kumpandisha juu. Haikuwa ni kazi rahisi kabisa. Mlinzi ambaye alikuwa kwenye mlango wa helikopta alikuwa makini sana muda wote, na mtoto wake ulikuwa mikononi. Hakuwa anataka kabisa kufanya makosa. Alitizama huku na kule mpaka alivyohakikisha wote walikuwa wameingia ndani ya helikopta. Vipi, hakuna mtu mwingine? Askari mmoja alikuwa anamuuliza vile swali Davina kwa sababu hakutaka kumwacha mtu yoyote nyuma. Davina alitingisha kichwa kushoto na kulia kumaanisha kwamba kulikuwa hakuna mtu mwingine. Mawazo yake yote yalikuwa kwa Ngesa tu ambaye alikuwa amelala amezimia. Helikopta ilikuwa inazidi kuchana mawingu, na walivyofika katika eneo ambalo walikuwa wamesimama kina Dastan pamoja na Frank Ntagara, walikuwepo wanajeshi ambao kwa muda huo walikuwa mateka. Wakamulika tochi na kuona tayari magari ya polisi yalikuwa yamefika. Wakaendelea tu na safari yao, ambacho kituo cha mwisho ilikuwa ni katika Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitendo cha kutua tu madaktari wakasogea kwa kasi, na huku walikuwa na kitanda, wakamweka Ngesa juu yake na kuanza kumkimbiza. Usalama wa taifa waliwazunguka na huku walikuwa makini na kujihami kwa lolote lile. Ndani ya ikulu kulikuwa na hospitali. Kitendo cha kufika tu Ngesa aliwekewa mitungi ya oksijeni, ambapo hapo bila kuchelewa Rais alifika. Vipi, anaendeleaje? Mheshimiwa Rais alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa amejaa simanzi usoni. Anapumua kwa mbali. Mheshimiwa Rais, ataweza kuamka leo? Kusema kweli kabisa Mheshimiwa Rais, hatuna uhakika na hilo, alikuwa anajibu vile daktari. Mheshimiwa Rais Benjamin akainamisha kichwa chake chini. Moyo wake ulikuwa unamuuma kwa kiasi kikubwa mno. Alikuwa anatamani Ngesa azinduke wakati huo huo, lakini alivyomuona Davina akamsogelea kwa kasi. Shikamoo Mheshimiwa Rais. Davina alikuwa anasalimia vile kwa heshima na adabu zote, na huku goti moja la kulia lilikuwa linakwenda chini kidogo. Moyo wake muda wote ulikuwa unakwenda mbio.
Na alikuwa anajua kivyovyote vile angeshtakiwa tu kwa sababu alikuwa na kesi za mauaji. Hata hivyo, Davina alikumbuka vitu chungu mzima kichwani mwake, hususan alivyoingia Ikulu kwa mara yake ya kwanza kabisa wakati yuko mtoto mdogo, mara baada ya kufaulu mtihani akiongoza Tanzania nzima. Vitu vingi sana vilikuwa vinapita kichwani mwake Davina. Walikaa pale kwa zaidi ya dakika 30 wakitaka kujua hali ya Ngesa inaendelea vipi. Bado hakuzinduka kabisa kutoka kitandani, ingawa mapigo yake ya mbio yalikuwa yanakwenda moyo muda wote. Ngesa aliendelea tu kulala kitandani kwa siku 3 mfululizo. Alikuwa anapatiwa matibabu katika Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa katika uangalizi maalum na alikuwa analindwa mithili ya mtoto wa rais dakika zote. Kila kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kilikuwa kinafanyika pale pale, na huku wanajeshi ambao walikuwa wamekamatwa walikuwa chini ya ulinzi, na huku walikuwa wanahojiwa maswali humo humo ndani ya Ikulu. Watu wa usalama wa taifa hawakuambulia chochote kile. Walivyomhoji Davina awaambie kila kitu ambavyo kilikuwa kimetokea, ndipo sasa wakaanza kuamini ni kwa namna gani Derrick Ngesa alikuwa ni mtu makini sana na alikuwa ni kiungo mzuri sana katika operesheni hiyo nzito. Frank Ntagara alivyohojiwa alizungumza kila kitu, lakini alibanwa na kuwekwa nyuma ya nondo kwa sababu tu alikwenda kinyume na itifaki za usalama wa taifa. Ni nani aliyekupatia amri ya kufuatilia hii kesi? Hilo ndilo swali ambalo alikuwa anaulizwa mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Nurdini Mpelembe. Kitendo cha Frank Ntagara kuingilia faili hilo la Olina Kalumuna kilimkera kweli kweli mkurugenzi wa usalama wa taifa. Chumba ambacho kilikuwa kinafuata, Olina Kalumuna alikuwa juu ya kiti na alikuwa anahojiwa jinsi mambo yalivyokuwa yamekwenda mpaka alivyofuatwa akiwa uwanja wa ndege. Hata hivyo hakuacha kumshukuru sana Ngesa pamoja na Frank Ntagara, bila kumsahau Davina vile vile, kwamba hao ndio walikuwa wamemsaidia mpaka leo yuko hai. Olina alikuwa anazungumza huku alikuwa analia machozi ya uchungu, na kilichokuwa kinamuumiza moyo ilikuwa ni mara baada ya kupewa taarifa za mume wake kwamba alikuwa amekutwa amenyongwa na kufariki dunia nyumbani kwake. Olina alikuwa analia machozi kwa kwikwi na hasira pia. Usilie dada, pole sana kwa matatizo. Mwanausalama mmoja ambaye majina yake alikuwa anaitwa Margaret alikuwa anamuonea huruma sana mwanamke mwenzake Olina Kalumuna. Akampatia kitambaa ili kusudi ajifute machozi na kisha alitoka nje, ambapo huko alionana na Ramadhani Mpelembe, mkurugenzi wa usalama wa taifa. Vipi, amezungumza kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali mkurugenzi wa usalama wa taifa. Frank Ntagara hana makosa kabisa. Naomba umhoje vizuri. Hapana, haiwezekani. Yuko chini ya ulinzi na ni lazima apewe adhabu kwa kuingilia kesi ambayo haimuhusu kabisa. Ni kwa nini apewe adhabu? Haina haja ya kuniuliza swali kama hilo Margaret. Mimi ni bosi katika usalama wa taifa. Fuata kile ambacho ninakwambia. Na kitu kimoja nakwambia Margaret. Alikuwa anazungumza vile Ramadhani Nurdini Mpelembe. Hapo sasa alitulia kidogo na kisha akamsogelea karibu zaidi Margaret mpaka sikioni mwake. Mheshimiwa Rais asijue kitu chochote kile. Sijui unanielewa kile ambacho nazungumza. Alikuwa anazungumza vile mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe. Kufuatia hapo sasa bwana Ramadhani aliondoka. Bado katika moyo wake alikuwa na kinyongo na Ngesa, na alikuwa anashangaa kweli kweli kusikia kwamba eti Mheshimiwa Rais yuko karibu na Ngesa kwa kiasi kikubwa. Na alikuwa anajua nini maana yake kama Ngesa angeziruka kutoka kitandani pale ambapo alikuwa amelala. Alichokifanya bwana mkurugenzi ilikuwa ni kunyosha mpaka mlango wa hospitali ambapo Ngesa alikuwa amelazwa. Hapo alikutana na maskari wawili wakamzuia kuingia ndani. Nilikuwa nahitaji kuonana na Ngesa. Hairuhusiwi kabisa mtu yoyote kuingia. Kwa nini hairuhusiwi? Mimi nipo kazini, mnipishe niingie bwana. Hata sisi tuko kazini pia mheshimiwa. Tunafuata amri tu. Lakini mimi ndio mkurugenzi wa usalama wa taifa. Ndio ninayetoa amri kitu gani kifanyike. Hayo ndio maagizo tuliyopewa na mheshimiwa rais. Lakini mimi ni hakuna cha lakini hapa. Hivi nyinyi mnajua mimi ni nani? Hatuzungumzi na mbwa. Tunazungumza na mwenye mbwa.
Askari huyu ambaye alikuwa ni kauzu kama dagaa alikuwa anampatia majibu ya shombo Ramadhani Mpelembe. Lilikuwa ni jambo ambalo lilimfanya achukie mno. Alikuwa anaamini kabisa kwamba Ngesa akipata fahamu basi nafasi yake inaweza kuchukuliwa, na hilo lilikuwa ni wazi kabisa kwa asilimia zote 100. Na ndio maana kichwa chake Ramadhani Mpelembe kilikuwa kinamuuma mno. Lakini mara ghafla akapata wazo la kumuua kabisa Ngesa akiwa kule kule kitandani. Na wakati anaendelea kufikiria hayo, alikuwa ofisini kwake na mikono yake yote miwili alikuwa ameifumbata chini ya kidevu. Mara ghafla simu yake ya mezani ilianza kuita, na ndiyo ilimshtua kutokea kwenye dimbwi zito la mawazo. Akachukua mkonga wa simu na kisha kuipokea. Yes. Bosi, wamekataa kuzungumza. Unataka kusema kwamba hawajazungumza jambo lolote lile? Ndiyo bosi, lakini mimi nilikuwa na wazo. Wazo gani? Nilikuwa naona kwamba tuwakabidhi jeshi la polisi. Hapana, hiyo ni ishu ya kiusalama zaidi. Haitowezekana kabisa kuwakabidhi jeshi la polisi. Lakini siku zinakwenda sana bosi. Hata kama nitajua kitu gani cha kufanya mimi Jemina. Ngesa kaamka. Bado bosi. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe na huyo mtu wa upande wa pili wa simu ambaye alikuwa anamtaja kwa jina la Jemina. Ramadhani alikuwa anajibu kwa hasira za wazi kabisa na kisha kushusha mkonga chini. Ndoto mbalimbali akiwa katika operesheni maalum nchini Sudani huko Darfur zilikuwa zinamfanya aweweseke kitandani pale ambapo alikuwa amelala, kwa sababu kilichokuwa kinasikika kichwani mwake ilikuwa ni mrindimo wa risasi. Patashika ilikuwa ni kubwa sana na magorofa yalikuwa yanaporomoka. Risasi zilikuwa zinapigwa kila kona. Ghafla alikurupuka kutokea usingizini, akatazama huku na kule, na huku jasho jingi lilikuwa linamtoka katika mwili wake. Hakujua kabisa pale alikuwa wapi, lakini kile ambacho alikuwa anakumbuka ni kwamba mara ya mwisho alikuwa ndani ya helikopta, na mara baada ya hapo sura ya Davina ikamjia wakiwa ndani ya boti. Ngesa alivyojaribu kuvuta kumbukumbu zaidi jinsi alivyofika mahali hapo, alishindwa kabisa kuelewa alikuwa amefika vipi hospitalini. Pembeni ya mkono wake aliona kulikuwa na mrija ambao juu yake kulikuwa na drip la maji. Alivyojitazama vizuri akaona bandeji. Hapo sasa alikumbuka jinsi vile ambavyo alikuwa ametekwa na kuteswa. Sasa kila kitu kikaanza kuingia taratibu kichwani mwake, na kilichomshtua zaidi ulikuwa ni mlango kufunguliwa. Akamwona daktari mwanamke aliyevaa koti refu na shingoni alikuwa ameweka kifaa maalum cha kupima mapigo ya moyo. Unaendeleaje? Dokta huyu alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anatoa tabasamu la kirafiki. Nimefikaje hapa? Alikuwa anauliza vile swali Bwana Derrick Ngesa kabla hata hajajibu swali. Uliletwa hapa kutoka juzi. Kutoka juzi? Ndiyo kaka. Mimi naitwa Dr. Anna. Nimefurahi sana kuona umefumbua macho. Nipo hospitali gani? Upo Ikulu. Nipo Ikulu? Ndiyo kaka. Alikuwa anajibu vile huyu Dr. Anna. Kuna vitu ambavyo vilianza kupita kichwani kwa Derrick Ngesa. Akatazama drip ya maji ambayo ilikuwa kwenye mshipa wake na kuinyofua kitemi. Pale pale akatoka kitandani. Ukijaribu kunifuata tu kule ambako naelekea basi nitakuua. Ngesa alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya ukali kumwelekezea huyu daktari, na hilo lilikuwa ni tukio lililomfanya daktari huyu aone mgonjwa wake alikuwa amerukwa na akili ama labda malaria ilikuwa imempanda kichwani. Kabla Ngesa hajaufikia mlango huo ukafunguliwa. Mheshimiwa Rais Benjamin ndio alikuwa anaingia ndani, na huku pembeni alikuwa na walinzi wake. Derrick, Mheshimiwa Rais. Wote walikuwa wanazungumza vile kwa mshtuko. Wasiwasi wa Ngesa walikuwa ni juu ya huyu Mheshimiwa Rais Benjamin ambaye alikuwa ni kigwageu, muda wote huwa anabadilika tu kama kinyonga. Sio ajabu mara baada ya hapo angewekwa chini ya ulinzi na kwenda kufungwa gerezani. Na ndio maana Ngesa alikuwa anahitaji kujihami na kutaka kutoroka katika maeneo haya. Pole sana Derrick. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Hapo sasa ilibidi Mheshimiwa Rais amweleze kila kitu kinagaubaga Ngesa jinsi vile ambavyo ilivyokuwa mpaka akaletwa mahali hapa. Na Davina yuko wapi? Yuko chumba cha mkutano Ngesa. Nahitaji kuonana naye. Sawa. Vaa kwanza shati alafu twende. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Pembeni yake kulikuwa na shati jipya ambalo lilikuwa na rangi ya kijivu. Ngesa akalitia katika mwili wake na kisha kuongozana na Mheshimiwa Rais Benjamin mpaka kule ambako alikuwepo Davina. Walivyoonana walikupatiana kwa nguvu na furaha kubwa ilikuwa ndani mwao. Nashukuru sana Mungu uko salama Ngesa. Vipi, wako wapi Davina? Wakina nani Ngesa? Swali hilo la Ngesa lilikuwa linamaanisha wale mateka ambao mara ya mwisho walikuwa chini ya ulinzi. Walikuwa ni wale watu wake na Brigadia Jenerali Karanje. Ngesa hakuwa anataka kupoteza muda. Usongo ambao alikuwa nao dhidi ya babake mzazi Mzee Robert Ngesa ulikuwa unatisha mno, na kupitia wanajeshi waliokuwa mateka alikuwa anajua kabisa kivyovyote vile wangekuwa ni msaada mkubwa sana kutoboa siri hiyo. Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba ruhusa yako tafadhali. Ngesa, hakuna shida kabisa. Wewe fanya vyovyote vile ambavyo naweza. Nimekupatia madaraka yote ili mradi wahalifu wote wapatikane. Sana sana Brigadia Karanje. Kwa sababu kusema kweli kabisa huyu mtu amekuwa ni tishio kubwa sana kwa nchi yetu. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Kilikuwa ni kitendo ambacho kilimfanya Ngesa atabasamu. Ilikuwa ni sawa na chizi kupewa rungu. Alichofanya Bwana Ngesa ni moja kwa moja sasa akiwa amebana meno yake kwa hasira, akapitiliza mpaka ofisini kwa Ramadhani Mpelembe ili kusudi ampatie taratibu zote pamoja na namba za mahali ambapo alikuwa amewekwa wanajeshi mateka, zikiwemo faili zao nzima pia. Ngesa aliingia kitemi bila hodi, macho kwa macho alikutana na mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe. Lilikuwa ni tukio lililomfanya mwanausalama huyu atetemeke na kuogopa kwa wakati mmoja, kwa sababu licha kwamba alikuwa hampendi kabisa Derrick Ngesa na kuhitaji kumuua, lakini pia kusema kweli kabisa alikuwa anamuogopa mno. Nahitaji faili zote za hao wanajeshi waliokuwa chini ya ulinzi pamoja na password zao pia. Bila hata salamu, Ngesa alikuwa anazungumza pale kwa amri. Sasa yeye ndio alikuwa anajiona kama ndio bosi na Ramadhani Mpelembe alikuwa ni kama sekretari wake tu. Umeingia hapa Ngesa hujapiga hodi, alafu napata mafaili ama sipati mafaili? Naomba majibu. Kabla hata mkurugenzi hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, Ngesa akamkatisha na huku alikuwa anatembea taratibu kumsogelea Ramadhani Mpelembe. Wewe kama nani na kupatia nyaraka hizo nyeti kabisa za usalama wa taifa? Ni tena kienyeji kabisa kama hivi? Ramadhani Mpelembe alikuwa anazungumza vile, akavimba na kisha kusimama, na sasa walikuwa wanatazama na kama majogoo. Hayo maswali unatakiwa kumuuliza bosi wako na sio mimi. Haya mambo ambayo anataka kuyafanya yatakutokea puani kabisa Ngesa. Kwanza unajua malaya wako Jacqueline Mfinanga alipo ni wapi? Usijua. Kabla hata mkurugenzi Ramadhani Mpelembe hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, aliona ngumi moja ilikuwa inakuja kutoka kwa Ngesa, akarudi nyuma kidogo na kisha ngumi ilipita hewani. Hata hivyo hakuweza kabisa kuona kifuti ambacho kilitua katikati ya shingo yake na kumfanya aparamie kabati la mafaili. Ngesa alipanda juu ya meza na kisha kumfuata kule kule ambako alikuwa ameangukia kwenye kabati. Sasa leo utaniambia kila kitu ambacho mimi nahitaji kujua. Naanza na wewe. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa. Ramadhani Mpelembe akawa amevuna kile ambacho alikuwa amepanda, kwa sababu alikabwa vizuri kabisa kwa mtindo wa judo, ambapo shingo yake iliwekwa ukutani na huku akiwa amekandamizwa na kiwiko cha mkono, na hiyo ilikuwa inamfanya ahisi maumivu makali mno sehemu za shingo, akawa anashindwa kabisa hata kutoa sauti. Mimi sijui chochote kile. Nitakuwa leo kama hautazungumza. Ngesa, kusema kweli kabisa mimi sijui chochote kile. Sina sababu ya kukudanganya. Jacqueline Mfinanga yuko wapi? Mimi sijui kabisa kile ambacho nazungumzia ni kitu gani Ngesa.
Alikuwa anazungumza vile Bwana Ramadhani Mperembe, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Roba kali ama tunaweza kuliita kabali ambalo alikuwa amepigwa Ramadhani Mperembe lilimfanya ashindwe kabisa kutoa sauti vizuri, na hata alivyojaribu kujitoa ilikuwa inashindikana kabisa. Ulikuwa ni utaalamu wa hali ya juu kabisa ambao Ngesa alikuwa amefanya, ambao ulikuwa unafanya Bwana Ramadhani Mperembe ashindwe hata kupumua vizuri. Alikuwa anaumia sana sehemu za shingo na kichwani pia, kwa sababu kiwiko cha Ngesa kilikuwa kinapita katikati ya shingo yake na mkono mmoja ulikuwa umekandamiza kichwa chake. Nyuma yake kulikuwa na kabati ambalo hilo lilimfanya azidi kupata maumivu zaidi. Picha ya Jacqueline Finanga ilikuwa inamjia Ngesa kichwani. Hasira zilikuwa zinampanda na sasa alikuwa anahitaji kujua ni wapi alipo, na kilichomfanya asitishe zoezi hilo ilikuwa ni mara baada ya kusikia mlango ulikuwa unagongwa kwa nguvu. Ilikuwa inaonyesha kwamba kulikuwa na dharura kali, na kabla Ngesa hajafanya kitu chochote ulisikika mlio wa risasi huko mlangoni. Hilo lilikuwa ni jambo ambalo lilimfanya Ngesa amtizame Ramadhani Mperembe kwa macho makali, akamwachia na kisha kuruka meza. Nia yake ilikuwa ni kuufikia mlango haraka haraka, lakini kabla hata hajaufikia ulikuwa umeshafunguliwa tayari. Vipi, kuna kitu gani? Ngesa alikuwa anauliza pale swali. Koplo Chirege anataka kutoroka. Mwanamke mnene kiasi alikuwa anazungumza vile haraka haraka bila kumeza mate. Hilo ni tukio ambalo lilimfanya Ngesa apigwe na butwa la wazi kabisa. Alipotokeza mlangoni akaona heka heka za maaskari wa usalama wa taifa walikuwa wanapigana vikumbu akimtafuta Koplo Chirege ambaye huyu alikuwa na bastora na nia yake ilikuwa ni kutoroka. Jambo hilo likamfanya Ngesa achukie mno. Pale pale akachomoka na kuanza kuwafuata maaskari nyuma nyuma. Nipatie bastora, alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa, na hilo halikuwa na pingamizi. Mara baada ya kupewa bastora akaikoke na kisha kuanza kutembea korido kwa korido, na huku alikuwa sambamba kufanya msako. Alikuwa anaamini kabisa kwamba huyu Koplo Chirege asingekuwa na uwezo wa kutoroka katika eneo hilo ambalo lilikuwa na ulinzi mkali, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa humo humo ndani. Akili yake Bwana Ngesa ikaanza kufanya kazi kwa haraka haraka, na alianza kujiuliza maswali mengi, na kulikuwa na uwezekano mkubwa kabisa kwamba huyo Koplo Chirege alikuwa anapewa ushirikiano wa kutoroka, kwa sababu isingekuwa rahisi kabisa kuchomoka kienyeji namna kama hiyo. Mlio wa risasi mwingine ulisikika na kumfanya Bwana Ngesa atulie kidogo na kusikilizia uelekeo wa maaskari ulikuwa wapi. Heka heka za maaskari wakiwa na bastola zao mikononi walianza kupita kwenye korido, na hiyo ilikuwa ni wazi kabisa kwamba walikuwa wanaongozwa na redio pepo. Na ndio maana Bwana Ngesa akaunga mkia mpaka waliposhuka ngazi na kuingia chumba cha tatu kutoka mwisho, jambo ambalo aliliona lilimwogopesha sana. Chini kulikuwa na damu, maaskari walikuwa wamezunguka pia. Alivyowapangua pangua akaona kitu ambacho kilimfanya aumie moyo. Koplo Chirege alikuwa chini amelala, ubongo wake ulikuwa umefumuliwa vibaya mno na risasi, ambapo mkononi mwake alikuwa ameshikilia bastora. Koplo Chirege aliamua kujiua mwenyewe, na hilo likamfanya Ngesa aumie sana moyo, kwa sababu alikuwa amekufa na siri nzito kifuani mwake. Hata hivyo bado kuna kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua kichwani. Alikuwa anajiuliza vile swali, koplo huyu alikuwa ametokaje tokaje? Kwa sababu alikuwa katika sero ambayo ilikuwa inalindwa na maaskari. Nani alikuwa zamu? Hilo lilikuwa ni swali la Ngesa akimuuliza askari ambaye alikuwa makini kupiga picha maiti ya Koplo Chirege ambaye alikuwa ameamua kujiua mwenyewe. Ngesa akaitizama hiyo maiti ambayo ilikuwa inatisha mno, ingawaje kwake yeye vitu kama hivi vilikuwa ni vitu vya kawaida mno kuvishuhudia. Ni Sergeant Kaiza. Yuko wapi Sergeant Kaiza? Sijajua yuko wapi. Alikuwa anajibu vile huyu askari wa jeshi la polisi. Kuanzia hapo sasa msako wa Sergeant Kaiza ukaanza upya. Nia ya Derrick Ngesa ilikuwa ni kumhoji huyo Sergeant Kaiza ili kusudi apate picha kamili, ingawa akili yake ilikuwa imeshamhukumu moja kwa moja. Alichofanya ilikuwa ni kumuulizia kila kona. Alivyoambiwa kwamba yuko nje, alimfuata kweli kweli kwa haraka haraka. Kilichomshtua zaidi ilikuwa ni kumwona Sergeant Kaiza tayari ameshabadilisha nguo, kwa maana kwamba alikuwa anahitaji kuondoka. Sergeant, Ngesa alikuwa anaita vile huku alikuwa anamtizama machoni bila kupepesa macho. Yes, nakusikiliza. Nakuomba mara moja. Bila shaka, bila shaka.
Alikuwa anazungumza pale Sergeant Kaiza. Hapo sasa Ngesa alimeza fundo zito la mate ambalo hilo lilikuwa limechanganyikana na hasira pia. Sergeant Kaiza alikuwa mbele na nyuma alikuwepo Ngesa, walikuwa wanaongoza na mpaka ndani, na walivyoingia kwenye korido Ngesa akatizama huko na kule. Alivyoona kulikuwa na usalama, kama ngedere akamrukia Sergeant Kaiza shingoni na kumpiga kifuti kimoja cha mbavu ambacho hicho kilimfanya Sergeant Kaiza abweke kama mbwa. Kwa mtindo wa judo akamtuliza kando ya korido ndefu ambapo hata mtu yeyote waliangepita isingekuwa rahisi kabisa kuwaona. Sergeant, sitaki kabisa ufie katika mikono yangu. Nahitaji kujua jambo moja tu. Nitajie watu waliokutuma umtoroshe Koplo Chirege. Alikuwa anazungumza vile Derek Ngesa. Sergeant Kaiza alitumbua macho mithili ya mjusi aliyebanwa na mlango. Swali hili ambalo alikuwa ameulizwa na Ngesa lilimfanya babaike kidogo. Pale pale sasa aligeuzwa na kisha kupigwa na kichwa kizito cha pua. Ngesa alikoki bastora ambayo alikuwa ameichomoa kiunoni na kumsugalia mpaka chini ambapo alikuwa, akamwekea kwenye paji la uso. Nitajie, nasema. Kusema kweli kabisa Blaza, mimi nilipigiwa simu na mtu asiyejulikana. Yuko nyumbani kwangu, alikuwa ameiteka familia yangu. Akasema kwamba nimtoroshe Koplo Chirege, na kama sintofanya hivyo basi atamuua mke wangu pamoja na watoto wangu. Kwa hivyo hata mimi sikuwa na jinsi kabisa ya kutekeleza kile ambacho alikuwa anahitaji ili kusudi kuikomboa familia yangu. Ulikuwa na uhakika gani kama kweli alikuwa na mke wako pamoja na watoto wako? Kama alikuwa anazungumza uongo, je, wewe ulijuaje? Nilijua kwa sababu nilizungumza nao kabisa kupitia simu yake. Mimi kusema kweli kabisa Blaza, naipenda sana familia yangu. Simama juu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa. Sergeant Kaiza alisimama kwa kutetemeka na miguu yake ilikuwa nakosa kabisa nguvu. Wakaongozana moja kwa moja mpaka kwenye chumba kimoja ambapo humo alimtaka Davina wemo ili kusudi wajua wangeanzia wapi na kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea kuanzia hapo. Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa anapewa taarifa, na kwa hilo alikuwa anatoa ushirikiano, na aliumia sana moyoni, na huku alikuwa anamsisitiza Ngesa afanye kila jitihada ili kusudi hilo gengi hatari la Brigadier Karanja liwe katika mikono ya sheria. Unaishi wapi? Davina alikuwa anamuuliza pale swali Sergeant Kaiza mara baada ya kusikiliza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Naishi Bombom kijuu ya Samri. Tupatie hiyo namba ili kupigia simu. Alikuwa anazungumza pale Davina. Ni kweli kabisa namba ilitolewa. Walivyopatiwa namba ya simu wakajaribu na kukuta haipo kabisa hewani. Kilikuwa ni kitendo ambacho kiliwafanya wachukie mno na kuona giza mbeleni. Hata hivyo hawakukata kabisa tamaa. Walichokifanya ilikuwa ni kutoka nje, ambapo hapo aliongoza na mpaka nje kabisa Ngesa pamoja na Davina waliingia ndani ya gari, na huku walikuwa pamoja na Sergeant Kaiza. Safari ilikuwa ni kuelekea huko nyumbani kwake Bombom kijiwe Samli. Ndani ya gari Ngesa alikuwa makini sana kwenye usukani na Davina alikuwa amekaa katika siti ya kushoto. Nyuma yao alikuwa amekaa Sergeant Kaiza, na huku alikuwa ni kama mtu asiyeamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika maisha yake. Jacqueline yuko wapi? Hilo lilikuwa ni swali kutokea kwa Ngesa akimuuliza Davina. Mara ya mwisho nilimwacha Bagamoyo akiwa pamoja na mke wa Dastani. Mpigie simu Bota muelekeze ni wapi walipo ili kusudi awafuate. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Ngesa sasa alikuwa huru, maisha yake yalikuwa yamebadilika. Yalikuwa tofauti kabisa na mara ya kwanza alivyokuwa anatafutwa jiji nzima na nchi nzima. Sasa hivi alikuwa ni mwanaume mwenye madaraka ya kuamrisha askari yoyote na mtu yoyote wa usalama akamtii. Lakini pia hata mheshimiwa rais alikuwa naye bega kwa bega, na ndio maana ilikuwa rahisi kwake kutoa amri na ikafanyika mara moja kama ambavyo alikuwa ameagiza. Na kwa sababu Davina alikuwa na simu, akapiga moja kwa moja na kutoa maelekezo, ambapo hapo waliwasiliana na jeshi la polisi la Bagamoyo ili kusudi taratibu na kuwapatia ulinzi Jacqueline pamoja na mke wa Dastan zianze mara moja. Tunaelekea njia gani, Sergeant? Walivyofika maeneo ya relini, ikabidi sasa Ngesa aulize swali. Sergeant Kaiza akawa na kazi ya kuelekeza kule ambako alikuwa anaishi. Walivyopita reli wakanyosha na kukunja kulia, ambapo huko kulikuwa na barabara ya vumbi. Ulikuwa ni mtaa uliotulia mno Na mara chache walionekana watoto wadogo walikuwa wanacheza mpira wa kufuma, yani chandimu, wakanyosha na kukunja kona kulia, ambapo mbele kidogo kulikuwa na miti ya minazi pia. Ni pale kwenye ile nyumba nyeupe pale. Sergeant Kaiza alikuwa anazungumza vile huku alikuwa amenyoosha kidole na kumfanya Ngesa aweke gari kando ili kusudi kuangalia kwanza usalama wa eneo hilo. Hapo sasa alichomoa bastora na kisha kuikagua vizuri kama ilikuwa na risasi. Alivyoridhika akaiweka juu ya kiuno chake katika upande wa nyuma. Akashuka kwenye gari na kisha kutazama huku na kule. Shuka kwenye gari, Ngesa alikuwa anazungumza vile. Sergeant Kaiza akawa sasa ameshuka kwenye gari na huku alikuwa anatetemeka. Hofu kubwa ilikuwa imemtanda katika moyo wake. Davina alivyoona hivyo akatizama tena kwa mara nyingine ili kusudi kutazama usalama huko na huko, na kisha walianza kuongozana kwa tahadhari kubwa. Walivyofika mlangoni kwa Sergeant Kaiza, Davina akaelekea katika upande wa nyuma wa nyumba hiyo, na huko Ngesa taratibu alikuwa anatembea kusogelea mlango wa mbele. Milango yote ya fahamu ilikuwa wazi na ilikuwa makini mno. Hisia mbaya zikaanza kumsumbua kichwani mwake Bwana Ngesa, ikampelekea mpaka nywele zake zote kusimama. Hiyo ilikuwa ni dalili mbaya sana kwake, na ndiyo maana alikuwa ananyata kwa tahadhari kubwa mpaka dirishani, ambapo huko alichungulia, lakini alishindwa kabisa kuona ndani kulikuwa na kitu gani, kwa sababu kulikuwa na pazia lilikuwa limefunikwa. Alichofanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kunyata taratibu mpaka mlangoni, ambapo kwa tahadhari kubwa akaanza kushusha kitasa. Mlango ulifunguka na kutoa sauti ya kelele ambayo hiyo ilisababishwa na kutu za bawaba, na hilo likamfanya Ngesa achukie. Lakini alivyoingia ndani alichoma bastora na kuanza kutembea taratibu, na huku Sergeant Kaiza alikuwa nyuma yake. Alishangazwa kwelikweli na mazingira ya nyumbani kwake yalivyokuwa, namna kulivyotulia pia, na kulikuwa hakuna kabisa sauti ya mke wake wala watoto. Mbele ya sebule hiyo kulikuwa na korido fupi ambapo kulikuwa na vyumba viwili. Nisubiri hapo, Ngesa alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya chini akimuonya Sergeant Kaiza asimfuate nyuma. Mlango wa kwanza wa chumba aliufungua na kuingia ndani, ambapo huko alikuta kulikuwa na kitanda kidogo na nguo juu ya kiti. Hakutaka kuendelea kubaki katika chumba hicho. Alivyofungua chumba kinachofuata alisita kidogo. Harufu ya damu ikamfanya ajihami na kukamata bastora yake vizuri. Akafungua mlango taratibu na kisha kupigwa na butwaa la wazi kabisa, kwa sababu juu ya kitanda katika chumba hiki aliona kulikuwa na maiti ya mwanamke akiwa uchi wa mnyama. Miguu yake ilikuwa imetanuliwa huko na kule. Bila shaka kabla ya kuuawa alikuwa amebakwa vibaya mno, na mbaya zaidi alikuwa na majeraha katika shingo yake na tumboni pia. Tundu la risasi ya shingo lilimchakaza vibaya mno na kuchukua uhai wake. Unyama huo ulimfanya Ngesa aumie sana katika moyo wake na kumwonea huruma sana Sergeant Kaiza, ambaye huyu alikuwa amefanya kazi bure tu na malipo yake yalikuwa ni kifo cha mke wake mpendwa. Alivyopeleka macho yake kushoto aliona kulikuwa na mlango mwingine. Akawa sasa na uhakika kwamba ulikuwa ni mlango wa bafuni. Lakini sasa kilichomshangaza Bwana Ngesa ilikuwa ni mara baada ya kuona kitasa cha huo mlango kilikuwa kimejaa damu iliyoganda. Akafungua mlango kwa tahadhari kubwa na kisha kukuta maiti za watoto wawili na zilikuwa na matundu ya risasi vifuani. Kusema kweli kabisa, yalikuwa ni mauaji ya kinyama mno, na aliyefanya hivyo hakustahili kabisa kuitwa binadamu hata mara moja. Watoto wadogo kama hawa hawakuwa na hatia yoyote ile. Lakini alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba muuaji alikuwa anataka kumuumiza Sergeant Kaiza. Hapo sasa Ngesa alitoka bafuni na kuanza kukagua chumba kuanzia kwenye madro mpaka juu ya kabati pia. Hakukuwa na kitu chochote cha maana. Alichofanya ilikuwa ni kutoka na kumfuata Sergeant Kaiza pale ambapo alikuwepo. Sergeant, Ngesa aliita vile kwa macho yake yaliyojaa huruma. Hakujua kabisa habari hizo mbaya atamfikishia vipi Sergeant Kaiza. Lakini sasa ilikuwa ni kama vile Sergeant Kaiza alianza kuhisi kitu, kwa sababu kupitia sura ya Ngesa kuna kitu alijifunza, na ndio maana hakutaka kusubiria aambiwe chochote kile. Yeye mwenyewe akanyosha moja kwa moja mpaka chumbani. Alichokisikia Ngesa kutoka huko chumbani ilikuwa ni kilio kikubwa mno. Alikuwa analia sana Sergeant Kaiza akimuita mke wake kwa jina la Salome. Sergeant Kaiza alikuwa analia na kusaga meno, na kusema kweli kabisa hilo lilikuwa ni tukio lililomfanya Ngesa na yeye ajiunge naye chumbani.
Alichokifanya huko ilikuwa ni kuchukua shuka ili kusudi kumsitiri marehemu, na huko alikuwa anampiga piga Sergeant begani. Jikaze Sergeant, kulia kwako hakuwezi kubadilisha kitu chochote kile, na kwa sasa kile ambacho nahitaji kutokea kwako ni ushirikiano tu basi. Ngesa alikuwa anazungumza pale kwa lengo la kumfariji Sergeant Kaiza, na kisha akatembea mpaka dirishani ambapo hapo alifungua pazia na kutazama nje. Ilikuwa ni kama Mungu vile, kwa sababu aliona pikipiki ilikuwa imepaki upande wa pili, na dereva pikipiki alichomoa mtutu hadharani kabisa, na dereva huyu alichomoa mtutu hadharani kabisa, na kabla ya kujihami risasi zikaanza kurushwa upande wa dirishani. Ilikuwa inaonyesha mlengaji huyo alikuwa ni mwenye hasira kali, kwa sababu alikuwa anamimina risasi nyingi kama mvua, na mtutu huo ulikuwa hatari wa kivita kwa sababu ulitoboa toboa ukuta kama mzaha. Ngesa alikuwa tayari amelala chini kifudifudi, lakini alitambaa na tumbo lake kama mwanajeshi vitani. Alipofikia mlango akajitupa kwenye korido na kisha kuanza kutambaa tena mpaka alipofikia usawa wa sebuleni. Hapo sasa akasimama na kisha kuchomoa bastora, akamtizama mlengaji yule ambaye alikuwa nje na bodaboda. Kuna kitu ambacho kilimshangaza sana Ngesa na kumfanya ajiulize maswali juu ya huyu mtu kufika kwenye eneo hilo kwa haraka. Hata hivyo, Bwana Ngesa aliibuka dirishani na kwa shabaha makini kabisa akarusha risasi ichomoke. Risasi ilichomoka na kumkosa kosa huyu dereva bodaboda ambaye alikuwa hatari, na hiyo ilimfanya ajihami na kupanda kwenye pikipiki kwa haraka haraka. Pale pale akazungusha kwa kasi na kufanya mchanga uruke. Ni tukio lililofanya Ngesa aanze kukimbia mpaka lilipokuwa gari. Akaingia kwa kasi ya umeme, akaliwasha na kuligeuza kiutaalamu kabisa, akaweka mguu wake kwenye mafuta. Gari likachomoka kwa kasi ya ajabu. Lakini cha ajabu na kilichomshangaza Ngesa ilikuwa ni mara baada ya hiyo pikipiki kupanda jiwe na ikawa hewani. Dereva wa pikipiki kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa akaanza kurusha risasi ambazo hizo zilifanya kioo cha gari la Ngesa kipasuke vibaya mno. Sasa hapo Ngesa akaona hatari ya huyu dereva ambaye alikuwa ni mtundu na mfanisi kwenye michezo ya pikipiki. Hazikupita hata dakika mbili, wote walikuwa wameingia kwenye lami wanaendelea tu kufukuzana. Pikipiki bado ilikuwa katika mwendo wa kasi na kila mtu alikuwa anajaribu kuchochea mafuta. Ngesa alikuwa anatumia mguu kukanyaga accelerator na jambazi alikuwa anatumia mkono wake kwenye bodaboda. Lilikuwa ni tukio lililowafanya wakazi wa Bombom kushangilia wakidhani kwamba ulikuwa ni utani. Pikipiki ilikuwa imemwacha Ngesa umbali wa mita kama 20 akiwa na gari. Kutokana na dereva huyo kupenya penya katikati ya magari kulimfanya Ngesa apate kikwazo. Alichofanya Bwana Ngesa mara baada ya kuona vijana wa bodaboda walikuwa wamepaki pembeni umbali wa kama mita 5, pale pale alipata akili. Alivyowafikia akaweka mguu katikati kwa maana ya kubinya breki na gari kapiga msele. Akashuka kwa kasi na huku alikuwa na bastora mkononi. Hakutaka kuzungumza jambo lolote zaidi ya kumshika shati kijana mmoja aliyekaa juu ya bodaboda aina ya boxer na kisha kumsukumia kando. Pale pale sasa, bila kupoteza muda, akaitwa kwa kasi ya kikomando kuendelea kumfukuzia yule muuaji ambaye alikuwa na pikipiki mbele. Vijana ama madereva bodaboda katika kijiwe hicho cha maeneo ya Bombom walipigwa na mduazo mkubwa mno. Walikuwa wanashangazwa na tukio hilo la ghafla ambalo lilikuwa limetokea mara baada ya kumuona mzee wa makamo akiwa na bastora mkononi na kufanya uvamizi wa pikipiki. Tukio hilo liliibua hali ya sintofahamu na kuvuta macho ya watu wengi katika eneo hilo. Kila mtu alikuwa anataka kumuuliza maswali huyu dereva bodaboda ambaye alikuwa ameshikwa shati na kusukuma na Ngesa kwenye mtaro wa maji machafu na kisha bodaboda yake kuchukuliwa. Akiwa katikati ya kuwasimulia wenzake simulizi hiyo ambayo ilimuudhi na kumhuzunisha sana, akiamini kabisa kwamba hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kumsaidia kupatikana kwa chombo chake, yeye Ngesa upande wa pili alikuwa anakatiza katika mitaa ya Tazara. Mkono wake mara zote ulikuwa anavuta mafuta na kufanya bodaboda hiyo ichomoke kwa kasi ya roketi na kuwafanya wakazi wa eneo hilo washike vichwa tu. Na ndio maana kila siku wanakufa hovyo hawa mbwa. Yaani pale hana lolote, anakimbilia kwenda kupaki tu basi. Mwanaume mmoja ambaye alikuwa anaonekana kukerwa na huo mwendo wa bodaboda alikuwa anazungumza vile mara baada ya kuiona pikipiki ya Ngesa ilikuwa imepita kwa kasi karibu yake. Hata sijui anawahi nini huyo mshenzi.
Mwenzake kapita mbele kule naye yuko mwendo hivyo hivyo. Mwingine alikuwa anazungumza pale pia. Ukweli wa mambo ulibaki pale pale. Pikipiki hii aina ya BMW S1000 San Marino ambayo alikuwa anaendesha jambazi huko mbele ilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kukimbia, tofauti na hii Boxer 150 ambayo Ngesa alikuwa nayo. Na hiyo ilikuwa inampatia wakati mgumu sana bwana Ngesa, kwa sababu umbali ambao alikuwa ameachwa ulikuwa ni mrefu mno. Dalili za kukata tamaa zikaanza kujengeka kwenye fikra zake bwana Ngesa, na alianza kupata wasiwasi zaidi mara baada ya kuangalia kwenye dashboard ya mafuta. Matumaini ya kumpata huyu jambazi hatari yakaanza kupotea taratibu mithili ya mshumaa unaoyeyuka. Alipofika Buguruni, pikipiki hiyo ya Boxer ikaanza kutoa muungurumo wa ajabu mithili ya generator, na hiyo ilikuwa ni ishara kwamba mafuta yalikuwa yanakwisha, na hiyo ilikuwa na maana kwamba pikipiki hiyo inatakiwa kuongezwa mafuta. Alichofanya bwana Ngesa ilikuwa ni kupaki pembeni na kisha kusimama kando. Alivyoona sheri pembeni yake akajipatia matumaini. Wazo lake lilikuwa ni kwenda kujaza mafuta, lakini sasa akajiona kwamba kama atafanya hivyo anaweza kupoteza muda zaidi na adui yake angefika mbali sana. Wazo ambalo alilipata hapo ilikuwa ni kuanza kukimbia kwa miguu mpaka kwenye kijiwe cha bodaboda ambacho kilikuwa karibu na eneo hilo. Kwa mtindo aliofanya pale Bombom ndicho alichofanya pia katika eneo hili. Alitoa bastora ili kusudi kusiwa na upinzani wowote ule katika kupata bodaboda. Mpango wake ulifanikiwa vizuri kabisa bila kupoteza muda. Lakini alikasirika mara baada ya kutoiona tena pikipiki ya yule jambazi. Akawa sasa na kazi ya kuangalia kila kichochoro ambacho kilikuwa kinampatia mashaka, lakini hilo pia halikumsaidia kitu chochote kile. Pale pale Ngesa alikata tamaa na kuamua kurejea tena kule Bombom kijiweni Samli, ambako ndio kulikuwa na makazi ya Sergeant Kaiza. Alipofika alikuta tayari taratibu za kiaskari zilikuwa zimeanza kufanyika, kama vile kuweka warning tape, kupiga picha maiti pamoja na mahojiano kwa majirani wa hapa na pale. Ngesa alitoka nje, ambapo hapo alifanikiwa kuonana na mkuu wa kikosi cha jeshi la polisi ambacho kilikuwa hapa, ambapo mkuu huyo ni Kamanda Mwandu. Urefu wa Kamanda Mwandu na mwili wake ulivyokuwa mkakamavu ulifanya aogopeke kwa kiasi cha kutosha kabisa. Kamanda Mwandu hakuwa anapenda kabisa mazoea hata kidogo. Kamanda, vipi, mmefikia wapi? Ngesa alikuwa anauliza pale swali. Kutokana na kupewa taarifa za Ngesa kutoka kwa wakuu wake wa kazi, ilibidi sasa Kamanda Mwandu ampatie heshima kwa kuchapa mguu mmoja chini na kisha kutoa salamu kikakamavu. Bado tunaendelea kufanya upelelezi, na chochote cha maana mlichopata pengine kipo, nipatie ripoti. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Kamanda huyu alianza kutoa ripoti kwa juu juu tangu alipofika hapa na kuhitimisha kwamba siku ya jana yake lilionekana gari la jeshi katika maeneo hayo na kisha kutokomea kusikojulikana. Mbali na hapo pia kulikuwa na mabishano makubwa na vishindo vizito ndani ya nyumba hiyo kabla ya umauti kuwakuta marehemu waliokufa ndani. Taarifa hizo wewe umezitoa wapi kamanda? Ngesa alikuwa anauliza vile swali kwa udadisi na huku alikuwa anamtizama Kamanda Nyando kwa makini. Urefu wa askari huyo ulifanya Ngesa anyanyue kichwa chake juu kidogo ili kusudi kumsikiliza kwa makini. Kuna mama mmoja hivi hapa alijitambulisha kwamba anaitwa Fatuma. Ndio ametoa maelezo haya kwa jeshi la polisi. Yuko wapi huyo mama? Yuko upande wa pale. Kamanda alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatumia kidole chake kumwonyesha mama mtu mzima ambaye huyu alikuwa amejifunga kanga mwili mzima akiwa na baadhi ya askari kutoa ushirikiano. Habari za saizi mama? Ngesa alimkatisha kwa kutoa salamu hiyo, na kama ilivyokuwa kwa maaskari wengine pia ndivyo alivyomweleza Ngesa kila kitu ambacho alikuwa anajua, licha ya kwamba alikuwa anakereka kuona kwamba alikuwa anarudia rudia mara kwa mara kutoa ushahidi huo huo, lakini alikuwa anajitahidi kutoa ushirikiano. Bado Ngesa hakuwa amepata picha kamili. Hata hivyo, kuna wazo moja likamjia kichwani mwake, nalo ni kurejea tena Ikulu na kuanza kuwahoji wanajeshi ambao walikuwa chini ya ulinzi, akiamini kabisa kwamba hao wangempatia mwanga. Akaomba gari moja kwa jeshi la polisi na safari ya kurejea Ikulu ikaanza mara moja. Akiwa njiani anaendesha gari, alikuwa anahisi mapigo yake ya mbio yalikuwa yanakwenda moyo, Na alikuwa anapoteza kabisa utulivu mara baada ya kusikia Jacqueline Mfinanga na mke wa Dastani hawajaonekana kabisa kule ambako alikuwa amefuatwa, na wala hakuna dalili za mtu yoyote kujua wako wapi. Ngesa alikuwa anatamani kupaki gari pembeni, lakini sasa alivyokumbuka jukumu lake zito ambalo alikuwa nalo mbele yake, alipiga moyo konde akiamini kabisa kwamba atakaoenda kuwahoji ndio watampatia mwanga wa kujua kila kitu. Mara baada ya ukaguzi Ikulu, akaingia ndani na kusaini kibali cha kuingia ndani ya chumba kidogo cha mahabusu. Kilikuwa ni chumba kidogo ambacho kilikuwa na viti viwili na kulikuwa na meza katikati pia. Kwenye kiti alikaa mwanaume mrefu na mnene aliyejazia kila mahali. Alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa anaonyesha kwamba ni mtu wa mazoezi. Ngesa alilitambua hilo mara baada kukaa na kumdadisi bila kuzungumza chochote. Luteni Sagasa. Ngesa alikuwa anaita vile huku alikuwa anamtizama kwa macho makali yaliyojaa chuki. Derek Ngesa. Luteni Sagasa na yeye akajibu, na huku alikuwa anatoa tabasamu la kinyama. Ni kwa nini umeamua kuisaliti nchi yako Luteni? Unajua mwenyewe. Hilo ni swali la kitoto sana kuniuliza mimi. Lakini tambua kabisa kwamba sisi wote ni Watanzania. Hayo ambayo unafanya hayatoweza kabisa kubadilisha chochote kile. Hakuna chochote ambacho najua Ngesa. Muulize babako, ndio anajua kila kitu. Na ndio maana niko hapa pamoja na wewe. Nataka kujua ni wapi alipo baba yangu ili kusudi nipate kumuuliza vizuri. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa. Kauli hiyo ilimfanya Luteni Sagasa acheke kwa dharau. Unataka kumuuliza kitu gani? Nataka kujua ni kwa nini ameisaliti nchi yake. Nitajie alipo ni wapi. Hata kama nitakutajia ni wapi alipo, haitoweza kukusaidia chochote Ngesa. Kwanza kabisa unajisumbua bure tu, lakini pili siwezi kuzungumza kitu chochote kile. Najua huwezi kuzungumza ndio, kwa sababu wewe ni luteni na una mafunzo yote ya kijeshi, na sio rahisi kabisa kutoa siri. Lakini naomba nikwambie ukweli kabisa kwamba ukiwa na mimi hapa, basi utazungumza kila kitu, iwe kwa kutaka, iwe kwa kutotaka pia. Alikuwa anazungumza Ngesa. Hapo sasa luteni aliangua kicheko na kufanya sauti yake iwe kama mwangwi, kwa sababu chumba hicho kilikuwa ni kidogo sana. Tukio hilo lilimfanya Ngesa achukie kwa kiasi cha kutosha, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kusimama na kutoka nje ya chumba hicho bila kupata chochote cha maana. Alipomkumbuka mpenzi wake Jacqueline Mfinanga, kipenzi cha roho yake, alikosa kabisa raha Bwana Ngesa. Ghafla akaanza kumchukia Davina kwa kitendo chake cha kwenda kuwaacha peke yao Bagamoyo bila sababu za msingi kabisa, na wakati mwingine alikuwa anahisi huenda mwanamke huyu alikuwa na ajenda zake binafsi. Hata hivyo akalitupa wazo hilo mbali. Alichokifanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kutembea mpaka kwenye chumba maalum cha mitambo, ambapo huko nyenzo mbalimbali za mawasiliano huwa zinatumika. Mwanaume makini ndani ya chumba hicho, kazi yake ilikuwa ni kudukua mitandao ya simu, na hiyo ilikuwa ni siri kubwa sana ya kiusalama. Nahitaji simu ya Luteni. Tazama, miezi miwili alikuwa anazungumza na watu gani? Alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa, na hilo lilikuwa ni jambo rahisi kabisa kwa Lucas Sizia, mwanamume makini kabisa kwenye masuala ya IT. Namba ya simu ya Luteni ilivyoingizwa tu, namba zote zilionekana. Kwenye namba mbili za mwisho zilimfanya Ngesa atulie kidogo. Aliona kwamba namba moja ilikuwa ni namba ya mbunge wa viti maalum Sara Koko Ishengoma, lakini pia namba ya pili ilikuwa ni namba ya mfanyabiashara mkubwa na maarufu Isaya Msofe. Hakujua kabisa nambari hizo zilikuwa zimefuata nini na walikuwa wanazungumza kitu gani na Luteni. Kengele hatari ikaanza kugonga kichwani mwake Bwana Ngesa. Huyu Sara Ishengoma anaishi wapi? Ngesa alikuwa anauliza pale swali kwa makini, na huku alikuwa anamtazama Lucas Sizia. Inaonyesha kwamba anaishi Mbezi Beach, lakini sina uhakika na hilo. Fuatilia na kisha niambie wapi ambako anaishi. Alikuwa anazungumza pale Ngesa, na hiyo ilikuwa ni amri. Madaraka ambayo alikuwa amepewa na Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kwamba kauli zake zote zinatakiwa kutekelezwa pale pale bila kuhoji. Ni kweli kabisa, ndani ya dakika mbili Lucas Sizia alikuja na data zote mpaka namba ya nyumba ambayo Sara Ishengoma alikuwa anaishi.
Anaishi Msakuzi Mbezi Mwisho, karibia na nyumba ya barozi. Anaishi na nani? Sijajua anaishi na nani, lakini yuko na mumewe pamoja na familia yake nadhani. Sawa, nashukuru. Alikuwa anazungumza vile Ngesa, na kisha muda ule ule akatembea mpaka nje ambapo alichukua bastora yake pamoja na magazini mbili zilizojaa risasi za kutosha, tayari kwa ajili ya kwenda huko Mbezi Msakuzi kwa Sara Ishengoma, ambaye alikuwa anaonekana naye yupo katika mawasiliano na Luteni, ambaye huyu alikuwa ni mtu wake na akina Brigadier Karanje. Majira ya saa 3 za usiku, Derrick Ngesa aliegesha gari aina ya Prado kando kando ya ukuta mrefu ambao juu yake aliona kulikuwa na kamera za ulinzi, na hizo hazikumpatia tabu sana Bwana Ngesa kwa sababu zilikuwa zinaangalia upande wa magharibi. Kwa sasa alishuka kwa tahadhari kubwa. Alipotaka kuingia akitumia geti kubwa alisita, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba kungeibua maswali mengi kutoka kwa walinzi na pengine asingepewa kabisa ushirikiano. Alikuwa anataka kuingia ndani ya nyumba hilo kwa siri kubwa mno na kumshtukiza Sara Ishengoma, mwanamke mwenye mashauzi makubwa akiwa bungeni. Alikuwa ni mama mwongeaji sana na mropokaji. Uzuri na umbo lake havikufanana kabisa na mdomo wake aliokuwa nao. Muda wote alikuwa anataka kuropoka tu, na kama ungemtazama kwa juu juu tu ungefikiria kwamba labda alikuwa ni Mnyankole. Ngesa alikuwa anaamini kabisa kwamba kivyovyote vile mwanamke huyu atakuwa anajua vitu vingi sana, hususan genge la Brigadier Karanje, na ndio maana akamfungia safari akiamini kabisa kwamba kwa utaalamu wake angeweza kupata taarifa zile ambazo alikuwa anazihitaji. Ukuta wa mbele ulikuwa ni mrefu na nyumba ilikuwa imezungukwa na miti ya kivuli kila pembe. Alichofanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kuanza kuizunguka nyumba hiyo, na alikuwa anaangalia upenyo wa kuingia ndani bila kushtukiwa. Lakini sasa alipata wazo mara baada ya kuzunguka katika upande wa nyuma. Ukuta wa nyumba hii ya mbunge Sara Ishengoma ulikuwa unapakana na ukuta wa nyumba nyingine. Ngesa akatazama huku na kule, akaitandaza mikono yake na miguu na kisha kuanza kupanda juu kwa tahadhari kubwa. Alipofika juu kabisa alipata nafasi nzuri ya kutizama ndani, akaona walinzi wawili waliokuwa na mitutu walikuwa na radaranda huku na kule. Ngesa aliwasubiria mpaka walivyopita upande wa pili. Kwa utaalamu mkubwa akaingia upande wa ndani. Kasheshe ilikuwa ni kwenye ukuta sasa. Ngesa alikuwa ni mfupi, ukuta ulikuwa ni mrefu. Jasho likaanza kumtoka na hofu ya kukutwa ikaanza kumtanda. Alikuwa anatamani apige kelele za kuomba msaada, lakini alikuwa anashindwa. Urefu wa ukuta huo ulimfanya miguu yake Bwana Ngesa ining'inie hewani. Wazo la kutua mpaka chini likamtoka na kujuta ni kwa nini alikuwa amepanda bila kujua ndani kupo vipi. Alipotazama kando aliona kulikuwa na mti na alianza kujiburuza akiwa anatumia mikono yake mpaka alivyofikia mti. Hapo sasa aliukumbatia na kisha kushuka na utaratibu kama mkwezi wa nazi. Alivyotua chini akachomwa bastora, akatazama huku na kule, ambapo mbele yake aliona kulikuwa na gari Land Cruiser V8 ya mbunge huyo na kando kulikuwa na magari matatu madogo. Macho yake yakampeleka mpaka mlango wa uani, ambapo hapo alitembea kusogelea na kuanza kusikia sauti za watu. Bwana, mapambano bado yanazidi kuendelea. Ni lazima tu Brigadier Karanje pamoja na genge lake lote wakamatwe. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 12 katika msimu huu wa tatu wa Davina. Mimi naitwa Felix Mwenda. Tumebakiza kama episode 2 tu kama sio tatu kumaliza simulizi hii.